Askari tunatakiwa tuwatie moyo, muwashauri, muongee nao kwa staha, nao ni binadamu. Unakuta askari huyu kutwa nzima kutokana na majukumu hajara, anakusimamisha, unamjibu vibaya. Ni sawa na wewe umetoka kazini, umepigana na abiria, wapiga debe, unafika nyumbani unamwambia mke wangu, mfano tu, maji ya kuoga yako wapi? Anasema kwamba hujui bafu lilipo. Chakula kiko wapi? Anasema kakiangalie mezani. Ndio unasikia umeruka na mkeo kofi, pa! Unanipiga, nipige, nipige, unamuongeza juu ya kochi, ndoa inaanza kuvurugika. Mume wangu mkorofi, kumbe kauli. Mimi nakuhakikishia mamangu mwanamke akikusimamisha, simama kwa unyenyekevu mkubwa. Kitendo cha kukwambia kuchuchumaa ni tekniki ya usalama, usije ukamwataki kama una silaha. Sasa hayo ni ambayo sisi tumeenda mafunzo Cuba, China, Beijing, kule ndo tunajua. Akikwambia chuchumaa, unachuchumaa. Unatoka wapi? Unamwambia afande, hongera kwa kazi. Ndo nakwambia lugha nzuri, hongera kwa kazi, najua uko hapa kwa ajili ya usalama wangu. Mimi ni kondakta wa basi la Shabiby, naingia kazini saa 10, natoka saa 5, naishi shina namba 17. Balozi wangu anaitwa Aidan Kitare na mwenyekiti wangu wa CCM ni mzee Gaspar. Mimi ni raia mwema, naomba uniruhusu nikapumzike. Hakuna askari atakukamata wala kufanyia vurugu, hayupo. Kama kuna maneno hayo ushawahi kukwambia ukamwambia kufanya, simama hapo unaambia, hayupo. Askari akisema walale siku 2, wewe hata mimba ingi. Simeona hapa siku 2 tu umepigwa shati pale, Furaha amechukuliwa ng'ombe wake katembea. Ni kwa sababu gani? Baada ya hapo unaona usalama upo, ni kwa ajili ya hawa. Kwa hiyo hawa tusiwakatishe tamaa.